Presenter wa aliyeshiriki kule Ghana. Kwa hiyo kuna kweli vijana kama vijana wanapata wakati mgumu sana unapoingia kwenye soko la ajira, tunapomaliza mavyuoni au mashuleni, unapeleka application unakwambia uwe na experience ya miaka 3 au miaka 5. Kwa hiyo unatumia vigumu. Kwa hiyo lazima nikae miaka 3 au 5 mtaani kwanza kwa kufanya kazi labda za kujitolea vyovyote vile, ili mradi una experience. Kwa kidogo inatumia vigumu sana. Kwa kama taasisi ningeomba ombi letu ulipeleke sehemu husika kwa labda serikali na makampuni mbalimbali ili watusaidie. Hiyo experience ya kazi mtu anapata experience akiwa kazini. Kwa hiyo endapo anatoka chuoni tunakosa nafasi za kufanya kazi, tunakosa nafasi za kufanya mbalimbali. Kwa hiyo naomba sana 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 msaidie kwa hilo, ili iko kipengele au kikwazo hicho cha kutukwamisha sisi vijana kuwa na experience kazini, basi kifanyiwe kazi. Asante.
Nimekupa nafasi dada, na ulikuwa umetengeneza namba 4. Tuna uplift kina dada, karibu.
Kazi, asante.
Nimekupa nafasi dada, na ulikuwa umetengeneza namba 4. Tuna uplift kina dada, karibu kwa mchango wako au swali lako, alafu atafuata namba 5. Sawa?
Asante. Nilikuwa na swali kwamba first speaker alisema kwamba zile kazi za kijamii tunapaswa kuzitumia mitandao ya kijamii vizuri ili kuzitangaza. Sasa tunakuja kwenye issue kwamba sio kila mtu ana uwezo wa kuafford kupata phone ambayo ina uwezo wa kutangaza biashara yake au kazi ambayo anaifanya. Sasa tunakuja, unamsaidiaje mtu yule ambaye hana hiyo simu ambayo inaweza kumsaidia kutangaza biashara yake, kutangaza hiyo kazi anayoifanya?
Asante. Namba 5.
Habari za mchana. Asante. Jina langu naitwa Ramadhani Abu Amar. Mimi ni mwanachuo wa mwaka wa pili kutoka katika chuo cha maendeleo ya jamii Mabughai, lakini pia mimi ni makamu rais wa chuo. Kwanza kabisa asante. Kwanza kabisa mimi nilikuwa natoa shukrani zangu za dhati kama kiongozi katika nafasi yangu chuoni kwa kushirikishwa kwetu katika kongamano hili ambalo binafsi naweza nikasema ni kongamano ambalo limetuhamasisha na limetupa elimu ipasavyo. Lakini kabla sijasonga mbele zaidi, naweza nikawa na maoni ya kuchangia, kwa sababu tunapozungumzia kijana kama kijana katika masuala ya kimaendeleo, katika masuala yoyote katika kuendeleza nchi, tunasema kijana ni taifa la sasa hivi. Japokuwa kuna baadhi ya maprofesa na watu wakubwa kabisa wanasema kwa vijana ni taifa la kesho, kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu ukitazama kiuhalisia, asilimia kubwa zaidi ya watu wanaovunja sheria za nchi ni vijana. Ukitazama asilimia kubwa zaidi watu ambao wanaofanya ujangili katika masuala ya nje ya masuala mbalimbali katika nchi ni vijana. Kwa hiyo ukiangalia uhalifu na masuala mengi ambayo yanatufanya sisi kwa namna moja ama nyingine kurudisha nyuma maendeleo yetu ya nchi ni sisi vijana. Lakini kila siku tumekuwa tukihusishwa sisi kama vijana katika masuala mengi ya kimaendeleo, kwa maana ya kwamba vijana tujiajiri, vijana tujikomboe na umaskini. Lakini ukiangalia upande mwingine, that is difficult, kitu ambacho hakiwezekani. So unakuta hasa kwa mfano kama sisi ni wanafunzi wa chuo cha Mabughai na Hija, wengi hatusomeshwi kwa mkopo. Hii ina maana kwamba mzazi anahusika kwa 100% ya kumsomesha mwanafunzi toka anaanza labda ile level 4, level 5, level 6, kwa maana basic certificate, certificate na diploma, mzazi anahusika. Sasa unaposema mwanachuo akimaliza chuo awe na fursa za kujiajiri, anawezaje kujiajiri akiwa hata pesa tupu alizokuwa nazo chuoni bado pia inawezekana ikawa kwake ni difficult kujiendesha yeye mwenyewe kila siku? Kwa mimi ushauri wangu ulikuwa nikipenda kushauri kwa viongozi, najua kwa namna moja ama nyingine mnaweza mkawasilisha maoni yangu kwamba ni vyema serikali kama serikali ingetoa sapoti au ingeweka sheria au mswada ambao utakuwa unawalazimisha kila mfanyakazi wa serikalini ambaye atadumu zaidi ya miaka 10 aanzishe kama ni biashara au ni kampuni kwa ajili ya kuwezesha vijana ambao wanamaliza mashule na sehemu mbalimbali kuweza kupata ajira. Lakini pia jambo hili linaweza likasaidia pia kupunguza zile nafasi zilizokuwa serikalini ili vijana tunapomaliza vyuo tuweze kupata hizo fursa na nafasi.
Kwa binafsi nilikuwa nikipenda kushauri jambo hilo kwenu, lakini nirudie tena na tena kuwa tunashukuru sisi kama wanafunzi wa ninaamini kwa namna moja ama nyingine sote ambao tumeweza kushiriki hapa tutakuwa chachu na moja katika masuala mbalimbali yatakayotupelekea sisi kudumisha amani huko tunapoenda, kwa maana ya jamii, mazingira na nchi kwa ujumla, katika kuhakikisha kuwa nchi yetu inasonga mbele.
Asante sana Bwana Ramadhani, makamu wa rais wa chuo pale Mabughai, tunashukuru kwa ushiriki wako na mchango wako. Nafikiri tulikuwa mikono mitano, nilitoa nafasi tano. Sasa muda tuliosema ni waruhusu wa ndugu wajibu ili tuweze kukimbizana na wakati. Wakishamaliza, au naona kuna mkono mmoja pale. Ngoja tuende na haya matano. Nitawaomba mnaojibu brief, yaani ukiweza kujibu kwa dakika moja, moja na nusu kwa kama kuna kila swali. Jitahidi kuwa as brief as possible ili turuhusu round nyingine ya mikono. Nao karibu. Anaanza bwana nani? Bwana Hussein alianza wewe au anaanza kama moja yoyote tafadhali.
Asante. Kulikuwa na swali lile limeelekezwa kwamba matatizo gani viongozi vijana wanakutana nayo wakishapata nafasi. Nafikiri ndio ilikuwa swali, si ndio? Ya moja ya kilichoonekana ni kwamba kwanza kwenye vyombo vya maamuzi wanakuwa wao wakitoa hoja yake mara nyingi haipewi uzito kama hoja nyingine zinapotolewa. Wanasema kwamba kulikuwa na hiyo hoja na hasa hasa inaelekezwa kwa upande wa jinsia hii ya kike kwamba anapozungumza, wanapokaa labda ni jopo limekaa, pengine yeye yuko peke yake au wako wawili na ni kijana. Sasa mara nyingi akiwasilisha kitu anaambiwa kwamba ile hoja yake haipewi uzito kama hoja nyingine ambazo zinakuwa zinatolewa. Lakini vijana kama vijana pia wanasema kuna ile kutopewa pia nafasi, yani nazungumzia sasa vijana kwa ujumla bila kuacha upande huu wa ke. Kwa mimi pia wanasema kwamba kwenye kama amepata nafasi ni kiongozi tayari, changamoto anazokutana nazo nyingine ni pamoja na hiyo hiyo ya kusema kwamba hoja zile anazozipeleka wao hazipewi uzito. Wakati mwingine wanasema uwasilishaji wa hoja zao nao ni changamoto pia, yaani sisi wenyewe upo kwenye lile jopo, lugha unayotumia kuwasilisha ile hoja yako pia nayo wanasema wakati mwingine tunakuwa hatuko na mwelekeo. Kuna wazo zuri, lakini jinsi ya kulifikisha. Lakini pia kingine wanaonekana kwamba bado hawajakomaa kifikra, wanasema kwamba vijana wanaonekana kwamba bado hawajakomaa kifikra. Kwa hiyo hata akikaa kwenye majadiliano yale wanaamini hivyo kwamba huyu bado ni mtoto. Kwa hiyo ndio baadhi ya changamoto ambazo wanakutana. Lakini pia kingine ni wachache miongoni mwa viongozi, yaani wanapatikana vijana wachache. Kwa hiyo kwenye kufanya maamuzi wao wanakuwa maamuzi, kama inafika wakati wa kupiga kura, viongozi vijana si wanakuwa wachache, hao wengine wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo kama ni wanakwenda kwa mtindo wa kuvote, kwa hiyo obviously wao kwa sababu ni wachache hawaja involved wengi kama viongozi, wanakuwa ile hoja zao kupita ni changamoto. Lakini kitu kingine pia ambacho kimejitokeza, hawahusishwi kwenye vyombo hivi vya kutengeneza sera, wanasema policy makers, hawapewi sana nafasi vijana kuingia kule. Sera zinatengenezwa, lakini watengeneza sera wa vijana wanaokuwa involved ni wachache. Kwa hiyo viongozi kwenye kupigania wanaenda kupambana na mawazo, sera ambazo zishatengenezwa na watu wengine, wao hawajapewa nafasi wakati wa kuziandaa zile sera ambazo sasa ndio zinatakiwa ziende kwa walaji wa mwisho. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo zimezungumzwa kama viongozi wakutana nazo, zile ambazo hasa ni za msingi. Hizi nyingine wanasema kwamba ni mambo ya kawaida ile ya kufanya ile kwamba yani kwa mfano mtu anaweza aka nitumie neno gani la Kiswahili kwamba ile kukubagua tu kwa sababu wewe ni kijana. Yaani kuna ile tu kwa sababu ni kijana anasema kwamba huyu atatuambia nini, ndio ni kiongozi lakini atakuwa. Kwa hiyo tuna haja sisi ya kuhakikisha kwamba tunazitafuta hizo nafasi ili tukiingia kwenye hivi vyombo vya maamuzi tuwe wengi, lakini pia tukiwasilisha mawazo yetu lazima tuyasimamie, tukubaliane na hilo katika kupambana na hiyo hali. Asanteni kwa swali. Swali lingine ambalo lilielekezwa kwangu ni kuhusiana na ile swala la quality education. Taasisi kama taasisi, nafikiri kuna mtu alielekeza kwamba taasisi kama taasisi inafanyaje. Kwa hiyo kwa sababu niko na uongozi wa taasisi pia hapa, nafikiri ana nafasi ya kuweza kulijibu moja kwa moja wao kama viongozi wao moja kwa moja. Nitoe nafasi ya kulijibu.
Nitajitahidi kwa dakika moja ambayo najipima hapa. Kwanza, si rahisi kama taasisi tuseme kwamba tunaweza tukafanya kitu gani pekee yetu kuleta mabadiliko. Lakini la kwanza tunachofanya, tuna kampeni tunazoendesha. Bango ile ukiliangalia limeandikwa niache nisome, elimu ni mkombozi wangu. Tunakwenda maeneo mbalimbali, tuna kikundi cha wale waliosikia tensi, wana perform maigizo na nyimbo. Tunakutana na viongozi na wananchi katika maeneo mbalimbali ya vijijini kuwahamasisha kuweza kuelewa umuhimu wa elimu. Nafikiri kwa nyinyi mlioko hapa mnafahamu Lushoto tuna shida moja. Kuna baadhi ya maeneo yaliyoko pembeni watoto wanaambiwa usifaulu, maana akifaulu atamsababishia mzazi shida. Maeneo ya pembeni, baadhi ya maeneo katika wilaya yetu. Tumekwenda katika maeneo hayo kufanya kampeni ili waweze kuona kwamba elimu ni muhimu. Lakini la pili, tunakutana na watunga sera, wabunge walioko ndani ya eneo letu, viongozi katika ngazi mbalimbali, tunakutana nao na kujaribu kuview au kupeleka mawazo ambayo yanaonekana. Jambo la tatu ambalo tunalifikiri kwamba ni muhimu ni mikutano kama hii tunayoifanya. Sisi hatuoni kwamba tunachokifanya hapa ni bure, kwa sababu kwa kukaa hapa leo hii na kuzungumza, inawezekana sauti yangu peke yangu isitoshe, lakini wewe inakuenlighten kiasi kwamba ukiwa shuleni au chuoni unajua nini naweza kusimamia ili elimu ninayopata iwe ni quality na sio just elimu. Kwa hiyo tunachofanya ndio tunaoshiriki katika kuhakikisha kwamba kwa njia ya tone moja na tone moja na tone moja tunaweza tukasababisha kijito na hatimaye mto na hatimaye inawezekana ikawa bahari. Kwa simamia, tumia nafasi yako vizuri. Unapokuja hapa usifikiri umekuja just for the sake of outing. Umekuja ujifunze ili kama tone umwamshe mwingine, tuiamshe jamii yetu kwa pamoja. Asante.
Asante. Nafikiri nyongeza katika hilo pia tunatumia tunakuwa na vipindi mbalimbali kwenye redio kwa ajili ya kuelimisha. Kwa hiyo pia ni njia mojawapo ambayo tunajaribu kuifikia jamii, lakini pia tunakuwa tuna mikutano ambayo tunaifanya, tunasema breakfast meeting, tunakutanisha viongozi na wadau wa maendeleo kwa pamoja, na wanakuja na hoja mbalimbali na pale kulingana na takwa na mahitaji ya jamii hasa kwenye mambo haya ya elimu. Na pale tunaalika wataalamu mbalimbali kwa upande wa serikali, lakini tunakuwa na wasemaji pia kwa upande wa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo maswali, hoja nyingine zinakwenda direct na viongozi wa serikali wanazijibu, nyingine pale pale, nyingine wanazichukua kama changamoto. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia taasisi ambayo inaitumia pia katika kuhakikisha kwamba tunafikia angalau tuwe na hiyo quality education. Asante.
Kabla sijamkaribisha, unajua swali hilo ni pana. Wameshasikia kwamba kuna bunge la vijana Lushoto? Bunge la vijana Lushoto. Hamjasikia wote? Okay. Kuna bunge la vijana Lushoto ambalo linakuwa present na kuwa constituted na wanafunzi kwenye shule mbalimbali za sekondari. Na nafikiri wale walioko A level tungependa kuona kwamba tunashiriki. Wangapi walishasikia kwamba kuna debate competition tunazoendesha katika Youth Peacemakers? Debate competitions. Shabalaya hamjasikia? Wangapi? Nyosheni mkono. Basi waliosikia wanyoshe mkono. Kwa all that intention yake ni kujaribu kupanua ufahamu ili tuweze kuwa na sauti na kushiriki. Mmoja mmoja mahali ulipo unaweza ukatumia ule ulionao kuleta mabadiliko. Naomba tumkaribishe ndugu yetu Hussein. Ni mengi tusimalizie hapo. Hussein aendelee, tutaendelea kwa vipindi vingine. Karibu.
Nashukuru. Ningependa kujibu swali la mheshimiwa pale katika kutokomeza umaskini bila kutumia vikundi. Hilo linawezekana kuanzia kwako wewe binafsi, kama mara kwanza tulivyoeleza kwamba unaweza ukaanzisha product yako yoyote wewe kama wewe ukaibrandi katika jina lako wewe, isiwe jina la kikundi. Moja kwa moja hapo unaweza ukapata manufaa kupitia hivyo bila kuwa na kikundi chochote.
Swali lingine ilikuwa kwa mheshimiwa dada pale, alikuwa anazungumzia kuhusu simu. Kweli tunabidi tubadilike kutokana na teknolojia jinsi ilivyo, ila haikufanyi kwamba uache kama hauna simu basi uache kuto kujitangaza. Unaweza ukatumia brochures. Haya, unaenda kwa stationery unaandika vitu ambavyo unavyo unavifanya, unavitype, unavisambaza.
Hii link umeitumia.
Unaweza kusambaza kwa njia mbalimbali kama jinsi tulivyokuja hapa pia, kama ungekuwa navyo pia unaweza kutoa ile taarifa yako, nini ambacho wewe unakifanya au nini ambacho wewe unakitengeneza.
Fungua kabisa. Kuna kabla kwenye
Basi moja kwa moja inaweza kama kikubwa ni taarifa. Je, taarifa kwa huyu mhusika itamfikiaje? Hilo lengo kuu ndio hilo hapo. Nashukuru.
Asante. Labda nyongeza tu niongeze pia, unajua ni kweli kwamba unaweza kusema sina mtaji, nitawezaje kununua simu?
Inaleta error. Inaleta error.
Lakini si unaweza kutengeneza kitu fulani unapokiuza, na wakati mwingine matangazo yanaanza hata ile nasema facial expression.
Unaona?
Ungekuja hapo na karanga zako umekaanga za mayai, alafu sisi tulioko hapa wenyewe za 300, 300, 500. Bwana karibu, kuna karanga ni za mayai, mayai ya kienyeji, ni testi, yani ukijaribu utacha na kuhakikishia, ukijaribu kama uamini, onja mbili tatu hizi.
Alafu nimesubscribe nashangaa hajaniletea notification. Nashangaa hajaniletea notification wakati atakiwa ukiwa nikienda live kuletea notification.
Yani ile ni matangazo. Utaanza hivyo, utapata hela, utanunua smartphone, utaweza kupeleka. Kwa hiyo usijiwekee ukuta kusema kwamba kuna changamoto nitawezaje. Siku zote fikiria kwamba ninavukaje katika changamoto nilionayo. Maisha ni changamoto, na hata matajiri na mabilionea na changamoto. The only thing needed is to dare and to say that yes I can and I will overcome this challenge. Hiyo ni muhimu sana kwenye maisha. Ukishakuwa tu ukikubali kwamba siwezi ukakaa chini, maana yake you are defeated. Lakini changamoto yoyote, tafuta njia kwamba nita move ahead. Na hii niunganishe neno lililosema kwamba kuna swala la ajira, tunasaidiana vipi?
Huko.
Nafikiri katika vitu vyote vinakwenda katika nchi yote ambayo iko kidemokrasia, mambo yanaanzia kwenye sera.
Huko.
Sera inatengenezwa, baadaye inakuja kwa sheria, inakuwa na sheria zake.
Ndio maana naiona. Huko mimi nimetoka.
Mimi nafikiri kwa vijana tukiweza kufanya lobbying, unajua lobbying eh? Ushawishi. Ukisoma bango letu tunasema uwezeshaji, ushawishi na utetezi, ndio? Kufanya ushawishi sio kitu kibaya. Kwa mfano niwaulize vijana mlioko hapa ndani wanaotokea Bumbuli, wangapi mlishe kukutana na mbunge wenu wa Bumbuli? Naomba mnyoshe mkono hapo, mshakutana na mbunge wenu wa Bumbuli. Sio kumuona, kukutana, yaani sio kumuona yule mbunge yule, kukutana naye ile kuzungumza naye, wangapi? Hapana, nashukuru kuna mmoja. Mnaotokea Lushoto, unajua ninyi wote hata kama utasema sikumpigia kura, lakini ndio mbunge wetu. Wangapi mshakutana na mbunge wenu wa Lushoto? Mnaotokea Mlangwema, mbunge wenu na Mlalo, sio? Wangapi mlishakutana na mbunge wenu? Ni Lushoto? Sio kule. Ni Lushoto pia. Okay, wangapi mshakutana na mbunge wenu? Tunaposema lobby kwamba kuna swala unasema ajira, kwa nini wawekee sheria hiyo? Mngeweza kutafuta nafasi, na mimi niseme kwamba hata mikutano kama hiyo wakati fulani unapata nafasi unazungumza naye, ni chat. Mbunge ni raia, ni mwenzetu, kaa naye, zungumza naye, mwambie mheshimiwa, unaonaje hili jambo hivi, kweli unafikiri kwamba naweza kutoka? Mpe maneno yako, mpe ushawishi. Akienda bungeni anabaka kwamba vijana wa kule Lushoto wanahitaji 1, 2, 3. Bahati nzuri au bahati mbaya, tunafikiri kwamba mbunge sio squad, akishachaguliwa anakuwa yuko hapa hewani. It's unapproachable. You cannot touch him, it's untouchable. Lakini mbunge ni mwenzetu, yeye ndio gateway ya kupeleka matatizo yetu ili sera iweze kubadilishwa. Kwa tumieni opportunity. Mkuu wa wilaya mko naye, wangapi mlishatamani kukaa na mkuu wa wilaya kuzungumza challenge zenu? We can arrange that. Inawezekana kupanga hilo. Kama Youth Peacemakers tunaweza kuwa daraja. Yeye ni duty bearer, ninyi ni right holders. Lakini lazima tuwe tuna vitu tumejiandaa navyo. Nataka tuzungumze nini na mkuu wa wilaya? Nataka tuzungumze nini na mbunge? Nataka tuzungumze nini na afisa elimu? Kuna shule moja nilikuwa kule Iringa, watoto wa chekechea wakasema kwamba elimu bila viboko inawezekana. Wako chekechea. Na alikuwepo pale mkuu wa wilaya ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa, alikuwepo waziri, alikuwepo nani, balozi wa Norway, akasema elimu bila viboko inafanya nini? Inawezekana. Tayari wameanza ushawishi, wako chekechea. Kwa hiyo nafikiri kinachotakiwa sio sisi Youth Peacemakers kufanya nini au wewe peke yako, lakini kwa pamoja kuweza Kuweka mawazo yetu kwa pamoja na kufanya ushawishi na utetezi ambao unaweza ukamfanya mbunge au mwakilishi wako aondoke na hoja ulionayo. Wangapi mlishaandika barua kwa mbunge wenu kumweleza hoja ya kwamba ajira kwa nini kusiwepo na nafasi, badilisheni sera kusema lazima, au wekeni sheria itakayodai mashirika yasiweke kipengele cha uzoefu wa miaka 3. Unaweza kumwandikia barua. Kumwandikia barua kwa hoja msingi sio dhambi. Unajua kunafikia tumejenga tabia kufikiri kwamba nikimwandikia barua mbunge mtaonekana kwamba ni ukorofi. Kumwambia kwamba sisi vijana tunafikiri kuambia kwamba lazima wana miaka 3 ndipo waajiriwe sio fair. Na ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba wanatengeneza ajira za kutosha, tukitoka chuoni tuweze kufanya nini? Kupata ajira. Hiyo ni upande mmoja. Lakini upande wa pili, kwa akili ya kimaendeleo, unaposoma usifikirie kuajiriwa, fikiria kwamba utaajiri watu wangapi. Kijana unayetoka hapa, Mabugai sio engineer, Ija sio nini, usitoke kusema naenda kuajiriwa, fikiria nitaajiri wangapi. Nashukuru dada alisema naweza kaa napiga sindano huku anawapamba. Yaani huku unamtibu huku unampamba. Akitoka wodini yuko fresh na mambo yake yote amekaa vizuri. Fikiri kufanya kitu zaidi ya kile ambacho fanya unakifanya. Asante. Naomba nimkaribishe Dickson amalizie ili tuweze kuanza session hii ya maswali. Hakukuwa na swali. Hakukuwa na swali ambapo lilienda moja kwa moja. Sasa jamani, nilikuwa natamani tuwaende, lakini kuna mikono ilikuwa imenyoshwa. Na mwalimu nasema kwamba kuwapa vijana nafasi ni haki yao ya kimsingi. Naomba tukubaliane, mikono ilikuwa imenyoshwa minne. Ile minne, unakumbuka ulikuwa na mkono mmoja pale. Ulikuwa na mkono mmoja pale. Ni wa kwako ni wa unamnyoshea? Hajanyosha, sio kumlazimisha. Okay, kuna kaka mmoja, kaka wa pili. Sawa, hapo. Kuna dada mmoja, dada wa pili. Naomba tukubali kwamba hawa wanne wawasilishe mawazo yetu. And then wakati wa chakula na vipindi vingine, let's have this interaction. Unajua mkutano huu maana yake sio kwamba tumeweza tuishie hapa, tutatoa way forward baadaye. Iwe ni chachu kuendelea kuzungumza na kujadili na kupanga mengine mengi zaidi. Kwa naomba nianze na kaka pale. Tafadhali karibu, kama utapenda kutumia microphone naomba usogee mbele. Utapata kaka hapa, halafu utapata dada, utapata dada. Karibuni. Taja jina lako, unapotoka, tupe kama ni swali au mchango wako.
Mimi kwa majina naitwa Humphrey Heko, natokea Shambani. Karibuni sana Shambani. Mimi nilikuwa na swali kwa upande wenu kwenye kutokana na masuala ambayo tumezungumzia leo, hasa upande wa swala zima la fursa, kwamba labda kwa sababu mimi ni mmoja kati ya vijana ambao wanapenda sana amani. Labda ukitaka kufanya kazi katika shirika la Youth Peacemakers Tanzania au ulimwenguni kwa ujumla, labda vigezo gani ambavyo vinaangaliwa, labda level, education level, au ni protocol gani ambazo utakuwa ufuate ili ufanye kazi katika shirika la Youth Peacemakers Tanzania hata ulimwenguni, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya vijana ambao wanapenda sana swala zima la amani. Yes.
Asante sana, umetumia sekunde 44 kwa express. Safi sana. Karibu kaka, tutalijibu.
Habari sasa hizi. Kwa majina naitwa Gerard Haonga, natokea Bumbuli Kusini. Nimekuja hapa kwa ajili ya maswali mawili. Nimuulize huyu ndugu yetu ambaye amesema kwamba alikuwa kwenye kongamano kule Dar es Salaam. Alisema moja ya kitu ambacho kinaweza kutufanya sisi kuwa na amani pamoja na kuachana na umaskini ni talent. Lakini ukiangalia kwa uhalisia kuna masuala, kuna hizi issue ambazo nasema ni UMISETA kwa level za sekondari. Bado tumeona ndugu zetu wameenda mpaka Kenya, wameenda wapi, lakini bado wamerudi. Wameonekana watu walikuwa na talent lakini wamerudi. Je, ninyi kama Youth Peacemakers Tanzania ni mikakati gani au mmeweka utaratibu gani basi hata kuwachukua sample ambao wataenda kuwa chachu katika jamii katika kutoa habari ya amani katika jamii yetu? Mmeweka mikakati gani? Tumeona wengi wameenda wamerudi, lakini bado ile talent zao zikaja zikapotea kabisa, wala hazikumbuki tena. Je, ninyi kama hiyo Youth Peacemaker mmeweka utaratibu gani aidha hata kuchukua sample ambayo itaenda kuwa chachu katika jamii? Swali la pili, ulisema kwamba use the available priority, kwamba kutumia fursa ambazo zipo ili kusudi tuachane na umaskini, ili kusudi basi tupate kuendekeza amani. Kweli fursa zipo, lakini unaweza kuta kwamba kuna hili swala la pato. Mtu anaweza akaona fursa lakini bado pato ni tatizo. Je, ninyi kama Youth Peacemaker in Tanzania, mikakati gani mmeweka ili kusudi hata yule ambaye ataona lakini mkono wake umeshindwa kufikia mahali pale kusudi apate awe chachu katika jamii? Mmeweka utaratibu gani ili kusudi basi watu wote wapate kuona kwamba Youth Peacemaker imeleta chachu aidha hata kwa watu wachache katika jamii yetu? Asanteni sana.
Nashukuru sana, asante. Dada, karibu.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Clara, natokea Mlongwema form 5. Swali langu la kwanza, maswali yangu yote napenda kusema naweza kubase kwenye malezi mazuri. Swali la kwanza napenda kuuliza kwamba do you think religious organization do enough to promote world peace? Kwa sababu nimesikia some colleagues waliokuja kuongea hapa mbele wameongelea sana kwenye malezi. Na malezi hayo akasema labda mtu anaweza akatokea amelelewa katika familia ambayo inakuwa na malezi mazuri na pia inamjua Mungu. Sasa nilikuwa nataka mtu anijibie hili swali. Then kutokana na hiyo hiyo malezi, ningependa kuomba kujibiwa kwamba mimi nimetokea katika familia yenye malezi mazuri, hamna mila yote na desturi iliyonidisturb nikaa sina peace of mind. Lakini kutokana na ile naenda kuishi sehemu fulani, yani inatokea tu direct watu wanatokea kuchukia, yani haujafanya chochote wala hujafanya chochote kile, lakini mtu anatokea kuchukia. Sasa nilikuwa nataka nijue hivyo unaweza kumsaidia mtu wa hivyo, kwa sababu katika society yetu wapo watu wa hivyo ambao wanatokea kumchukia bila kufanya chochote. Katika Bible anasemaga, anasema kwamba unatakiwa kila uendapo uombe kibali, si ndio? Lakini sasa unakuta mtu mwingine yaani malezi yake ni mazuri, lakini anapoenda anakuwa hana kile kibali cha kukubalika. Sasa hiyo imekita katika hii piece tunayoongelea, kwa ningependa nijibiwe. Then kuna swali nauliza kwamba do you think religious causes conflict in a family? Kwamba religious inaweza ka cause conflict katika family, na ukinijibu urelate na ulivyoelezea kwamba malezi mazuri ya nielezee, kwa sababu umesema malezi mazuri, umesema pia ni kwa sababu ya maadili mazuri. Unielezee kama causes ya religious inaweza ka cause conflict in a family. Asante.
Asante sana. Nimkaribishe dada yangu wa nne. Naona maswali kama yote ko yananielekea. Haya, karibu. Karibu.
Asante. Habari za mchana. Habari za mchana. Vijana amani. Okay. Mi nina mchango mmoja. Kwa majina naitwa Asna Andrew, ni mhandisi mwaka wa pili katika chuo cha Mabughai CTTI. Nina mchango na swali moja kwenu. Kuna swali liliulizwa, what should you do to promote peace? Au kama vijana au kama kijana unawezaje kuhamasisha amani? Madam Rachel kama sikosei alipita hapa akaelaborate baadhi ya pointi, lakini kwa nilichofikiria kwamba unaweza uka promote your peace by making love. You can make love for the people, to each other, whatever, no matter their religions or no matter their tribes, you can make love, and love, yaani unapo make love unatengeneza ile peace. Sawa. Lakini swali kwenu kama panel, nimesema kwamba moja ya kuleta amani katika jamii au moja ya kama kijana kujiinua kimaendeleo na kiuchumi ni kutambua kile kipaji ambacho ulicho nacho. Sasa vijana tunatofautiana. Kuna mwingine anaelewa nafasi yake katika jamii, lakini mwingine haelewi nafasi yake katika jamii. Mimi ni kijana, ninaweza nikatambua nafasi yangu na ninaweza kutambua kipaji changu pia, na ninaweza kukitumia kwa kuniletea kipato changu mimi na taifa langu. Lakini kuna yule kijana mwingine hajui ana kipaji cha aina gani, sawa, na hata kama anajua lakini hajui akitumie vipi. Je, Mtu kama huyo mtamsaidiaje ili aweze kujikwamua kimaisha? Asante.
Asante, nashukuru sana. Kuna kuchangia au ni?
Asante. Maybe naweza nikaanza na hili swali la mwisho kwamba ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia mtu kutambua kipaji chake. Mimi nafikiri sisi tulioko hapa mpaka sasa hivi tunajua kwamba tuna vipaji gani na tumeshapata elimu kwamba ili tuweze kueneza peace ni lazima tunaweza tukatumia talent ambazo tunazo, si ndivyo? Lakini wewe kama uliopata elimu una wajibu mkubwa wa kuweza kumsaidia mwingine kuweza kutambua kitu alichonacho na njia sahihi ya kuweza kufanya nini, kukiendeleza. Kwa unapoona kwamba hii ni opportunity, tunawasaidia wale wengine kuweza kuziona hizo opportunity na kuweza kuzifanya nini, kuzitumia. Kama hapa tulivyosema kwamba kwenye organization yetu tuna mambo ya michezo, kwa hiyo vijana wanajoin, tunaona vipaji vyao, wanapata nani kuweza kushiriki katika mashindano mbalimbali na kuweza kukuza vipaji vyao. Kuna vijana wanaimba, wanapewa opportunity ya kuweza kuimba, kuna vijana wanaigiza. Kwa hivyo hapo tumeweza kuwaonyesha, lakini pia tunavyowaonyesha na wenyewe pia wana wajibu wa kuweza kuwasaidia wengine. Na wewe pia una wajibu, ukimwona kijana huyu ana potential, kuweza kumsaidia kuweza kuutilize ile potential alionayo. Kwa hiyo ni wajibu wa watu wote. Asante.
Naomba nichangie kidogo. Kuna swali lilikuja kuhusu hilo hilo mambo ya talent kama organization kidogo limegusa kwenye eneo ambalo huwa nawajibika nalo kwa sehemu, ingawa pia na uongozi upo na wenyewe wataongeza cha kuongeza. Iko kwamba tunafanyaje sasa? Kuna wale watu ambao wana talent, lakini sasa jinsi ya kuwasogeza ili vile vipaji vyao viweze kuwasaidia. Kama taasisi, kwanza tunajihusisha na mambo haya ya michezo, kwanza kama kuwapa fursa vijana ya kuonyesha kile ambacho wako nacho, lakini pia na kuibua pia. Sisi tunasema kwamba hatutafuti wale ambao tayari washafanikiwa, tunalenga wale ambao hawajafanikiwa na pengine hata nafasi ya kuweza jukwaa la kuweza kuonyeshea hicho ambacho mtu anacho hana. Na mara nyingi sana tutakuta matukio yetu tunakuwa tunahusisha watu kutoka katika sehemu tofauti tofauti, wale ambao tunafanya kazi nao na ambao pia tufanye nao kazi. Tukiendesha matamasha hatunaga ile kusema kwamba tuna limit. Kwa mfano tunakuwa tunashiriki katika mashindano ya aina mbalimbali katika ngazi tofauti, katika level ya taifa na kimataifa. Tulikuwa tuko na tunatengenezaga timu kwa mfano za vijana hizi kwa mambo ya michezo, hasa mambo ya mipira, lakini pia mambo ya riadha. Tulishawahi kushiriki kwenye tamasha moja wanasema East African Cup. Tunawakilisha pale kwa kupitia vikundi viwili ambapo tunakuwa na timu ya mpira, lakini tunakuwa na our art group. Wenyewe binti hawako katika compete kabisa kwenye tamasha lile, lakini wanakuwepo. Ni njia mojawapo, kama mnakuta pale unambrand huyu mtu ile talent yake. Sisi kama organization pale tumeshampa fursa ya kwenda kuonekana, kwa sababu hii kuonekana kwa mtu kunaenda na level pia. Kwa hiyo tunachokifanya ni kujaribu kumpa fursa ya kushiriki katika matamasha ya kitaifa na kimataifa. Ukiacha hayo mambo ya mipira na hayo mambo ya art, lakini pia tunaendeshaga mashindano ya riadha pia. Sasa wale ambao top 5 ile tunakuwa tunawapa fursa ya kuweza kuendelea kutrain. Shida kubwa tunayokutana nayo katika mambo haya yote ya michezo tunayofanya ni watu kujitambua. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba sisi kama vijana kujitambua na kuchukua wajibu, yaani kwamba sisi tushakutengenezea nafasi, tunaweka mashindano, unashindana, tunachukua ile top 5, tunaunda, let's say hapa tumeunda klabu ya baiskeli kwa ajili ya kusema kwamba wale ambao wanaonekana wana uwezo katika maeneo tofauti tofauti, wao wanakutana kila weekend kwa ajili ya kufanya training, na kuna watu tumewateua kule kwenye maeneo ili waweze kusimamia hilo. Lakini ikitokea shindano, huwa kama taasisi tunakuwa tunawapa nafasi ya kwenda kushiriki. Tushai kushiriki mashindano ya wanasema ya riadha, tulishapeleka timu, lakini tukapeleka mashindano kwenye mashindano ya baiskeli pia.
Hii FNB International Biking Competition katika nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati wanafanyaga Arusha, tushai kuparticipate pale na vijana, lakini changamoto kubwa sasa unapowatafuta, unapowavumbua wakija, wakisha kuwa identified wenyewe, sasa ile kujitambua, kwa sababu sisi kama taasisi kutengenezea platform ni kitu kimoja, lakini kwenye mambo ya michezo kuna vitu vingine lazima uwajibike wewe mwenyewe. Kwa mfano mambo ya riadha yanahitaji sana maandalizi ya kuweza wewe mwenyewe kujitrain, lakini na kujua kile ambacho unataka kufanya, ingawa tuna watu ambao wanasimamia hayo katika kuwapa maelekezo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba tunakuwa na tunapofanya matukio tuna involve hii vyombo vya habari, kwamba huyu akionekana anaweza tuko Lushoto au tunafanyia Tanga labda mjini, lakini mtu mwingine ana uwezo wa kuona kwamba kuna mtoto fulani tumemuona mahala fulani, kwa sababu vyombo vya habari kazi yake ni hiyo, ni kuweza kumbrand mtu. Kwa hiyo tunayafanya hayo, lakini pia tunaendesha, tunafika mahala hata kuanzisha sisi ligi, ukiacha ya matamasha ya aina mbalimbali, tunakuwa na ligi pia kwa ajili ya kuweza kuwapa fursa vijana ili waweze kuonyesha hizo talents walizonazo. Na hapa tuna wiki kuelekea 2-3 hivi tutakuwa na mashindano ya baiskeli kwa hapa Lushoto, lakini tuna plani pia kuyaunganisha na mashindano ya riadha kwa half marathon ili kuweza kuwapa fursa vijana kuonyesha kile walichonacho, lakini wale ambao wataonyesha kushindana vizuri pia tunawasogeza mahala pengine, na ipo mifano, kuna baadhi ya vijana wako wanaitwa kujaribu katika timu mbalimbali za mipira, wengine wako kwenye klabu kubwa wanajaribu kufanya majaribio, na hivyo ndo namna ambavyo tunaweza tukafanya katika kusogeza na kuweza kuwasaidia kuibua, lakini na kuweza tunawapeleka wapi baada ya kuwaibua. Lakini changamoto kubwa nirudie kusema kwamba ni wale wahusika kujitambua, ndio changamoto ambayo tunakutana nayo. Asante.
Nawashukuru sana waliotangulia kutoa mada, lakini pamoja na kujibu maswali hayo, na nafikiri kwenye la talent sisizungumze sana. Yule aliyeuliza kuhusu walioenda Kenya tayari ni national level, nafikiri hao wameshasogea, na sisi tunadili sana na wale ambao hawajulikani wala hawajaonekana, ndio tunapenda kuwapa nafasi. Kwenye baskeli pia nafikiri tushapeleka kama mara mbili vijana watano kwenye international competitions ambazo zinafanyika Arusha, ikiinvolve nchi 11, na tunajitahidi kuona kwamba kutokea fursa tunajaribu ku expose waweze kupata nafasi hizi. Naomba sasa nije kwa Humphrey. Kujiunga Youth Peacemakers ni rahisi, tunaruhusu na kukaribisha volunteers, na volunteers ukiingia kwenye blog yetu inaonyesha kuna fomu ya volunteer, unajaza kabisa fomu ya kuwa volunteer, na unaweza ukaeleza uko tayari kufanya kwa siku moja, kwa masaa, kwa wiki, ni wewe mwenyewe. Je, kuna vigezo vya kielimu? Hasha. As far as you've got passion and the willingness to work with us to further our goals, we invite you. Tungependa kushirikiana na kijana yeyote pale alipo, hata kama uko mbali, bado unajua kwamba huko uliko unaweza ukafurther the goals, kuwa volunteer. Na unapokuwa volunteer, ikija kwenye issue uliyozungumza ya ajira, kwa volunteer some hours, volunteer kama 6 months, utakafanya mwisho wetu tunapewa certificate kwamba being a volunteer in section so and so doing 1 2 3. Maana yake ile ina contribute pia kwamba you are not coming direct from school only from theory, you have done something beyond the classroom. Kwa hiyo ni opportunity pia. Hatuwezi kuchukua watu 100, 200, lakini mara kidogo kila wakati tunachukua moja kama volunteers. Kama nilivyosema, kuna field mbalimbali. Irene ni lawyer, nafikiri anamalizia mambo yake law school, amesomea sheria, na kuna vijana ambao nafikiri kuna wengine wachache tunao pale, kuna wengine ni walimu, lakini pia ni professional. Hapo nyuma alikuwa kwenye mambo ya mpira. Dickson amemaliza degree yake kwa sasa katika walimu, linguistic na mambo ya ni political science. Political science. Mheshimiwa Hussein amejiajiri. Kwa hiyo anapokaza sana kwamba kuna uwezekano wa kujiajiri, haongei from air. He's talking from experience. Kwa hiyo we are trying to gun up different experiences. Bali huyu ni kutoka Bumbuli, kutoka wapi, tunawakaribisha. Na tutapenda kuwa na wengi ambao wapo wanaweza kuchangia kupitia talents zilizo nazo. Kwa Humphrey, you're welcome.
And others, you're welcome. Our blog has got the form, go through and you'll be able to fill it in and send it back. We'll see the opportunities. So unajua hatuwezi kuchukua vijana 50 za 60, lakini kama kuna nafasi za watano sita at a time, tunaweza kuwakaribisha kuwa kama volunteers. Kuna swala la fursa. Fursa inawezekana zipo lakini mtu hana pato. Hapa ni ngumu kusema kwamba tunaweza kutoa. Sisi kwa bahati nzuri hatutoi fedha kumsaidia mtu kuanzisha mradi, hatuna hiyo fedha. Tunachokaza sana ni kumpa mtu maarifa na elimu ya kuweza kutoka. We want you to get the knowledge to be able to stand up and to stand up alone. Kwenye fursa, wakati wa Mzee Mkapa nakumbuka kulikuwa kuna kitu anaimba sana vijana, sema mtaji wa maskini. Hata ukipita mitaa Tandale kule kwa ukipita bahati mbaya umechelewa, ukipigwa roba ya sawa sawa, ukilalamika na kuambia watulia, mtaji wa maskini, changia mtaji, nenda nikafanye shughuli zako. Sasa mtaji wa maskini inawezekana kabisa umetoka chuoni. Vijana wengi kinachotuumiza, ukitoka chuoni ukirudi nyumbani you are another, si ndio? You are a different person. You are not ready to, huwezi kugusana na udongo, huwezi kufuga, kuingia kwenye kufuga kuku. You are not for that. Ni msomi. That's why we are failing. Go out there and do something. Ukiongea na mzazi wako ukionyesha kabisa kwamba bwana, mimi nahitaji unisaidie nipate kuku watano. Start from there. Leo tutaingia kwenye kuzungumza habari ya kuku, lakini kuku watano wanaweza kukutoa. Huwa tunazungumza hayo. Kwa hiyo sisi tunataka tukupe hamasa. Kama tukupe elimu basi hamasa ya kwamba fikiri ulicho nacho unaweza ukafanya. Unajua hata majani huwa unapita Handeni wana majani mengi sana. Ukiamua kukata majani mizigo ukauza, utaanza kupata fedha. Ukipita Moshi pale kuna wakati wanakusanya majani, kina mama wanakusanya majani mizigo mizigo wanauza. Naweza kusema ah, nini lakini majani si hapo utakuwa unataka kuzuia kukata. It's just investment of your time and determination. Kwa sisi hatuna fedha tunaweza kutoa kumpa mtu moja kwa moja. Tunakuhamasisha uweze kuona fursa. Na fursa sio lazima uweze kuona milioni 1. Fursa ni kuona unawezaje kutumia muda na nguvu yako na ufahamu ulionao ukageuza vikawa fedha. That's one of the most important thing. Na ni asset ambayo vijana wengi hatuiangalii. Muda, nguvu zako na ujuzi ulionao unavibadili vipi kwa fedha? Anzia pale ulipo. Swali kutoka kwa Karen, eh? Eh? Yeah, Karen ameuliza maswali akasema moja kwa moja ni ya kwangu. Can religious organization do much for peace? Yes. Religious institutions zote, be it from the Muslim, Christians, Buddhist, Confucianists, Taoism na wengine wote, wote wanasimama kwa ajili ya kuzungumzia swala la amani. Kwa hiyo amani, religious institutions na mchango mkubwa sana, na ndio maana hata viongozi wa taifa wakisimama wanasema, ninyi viongozi wa dini tusaidieni kukazia misingi ya amani, kwa sababu unajua basi kwamba dini inasimama kwa ajili ya amani. Lakini la pili uliuliza, can religious cause conflict in family? It's a yes and no. Yes and no pale ambapo inawezekana kabisa kwamba kuna mixture of beliefs. Baba anaamini sana kwa waganga, mama anasema ni mlokole, mtoto yeye labda ni Muislamu, sijui huyu mwingine ni Mbuddhisti. Wakija kukaa mezani, ukitaka ulete ugomvi, zungumza mambo ya imani, kwa sababu kila mmoja ana upande wake. Kwa hiyo religious can be a source of conflict. Lakini pia ukienda level nyingine, hiyo ni family level. Ukienda community level, ikatokea kuna Wakristo na Waislamu na hawapatani sababu ya misingi fulani ya kiimani, vita yao ni mbaya sana. Wanasema kwamba vita nchi na nchi ni sawa, lakini vita ya kidini ni vita mbaya sana, kwa sababu vita ya kidini Muislamu atasema kwamba I'm standing for jihad. Jihad maana yake napigana hapa, malipo yangu ni baadaye. Mkristo atasema kwamba usiogope auae mwili, bali ogopa auae mwili na roho. Kwa anasema nitapigana nikifa hapa, mbele kwa mbele na kwenda kupata. Vita ya kidini ni vita mbaya mno mahali popote, na sio Wakristo na Wakristo au na Waislamu, sio wakati wa Wakristo ndani ya madhehebu, Waislamu ndani ya madhehebu. Kwa wakati wowote ule usije ukaruhusu imani yako kuwa msingi wa ugomvi ama wa vita mahali popote, sababu vita yake haina mwisho, huwa inakuwa ni escalating, it's just going on and on and on. Nafikiri nimekujibu maswali yako. Swali la Asna alisema, alitoa mchango wake akasema, I think the solution is making love to To each other. Naomba kidogo nirekebishe kwenye hicho Kiingereza kwanza, kuanzia hapo, making love to each other. Woo! Akizungumza akasema come on, all right. Kiingereza sio lugha yetu, kwa hiyo forgive it. Lakini making love ni kufanya mapenzi. Ndio maana making love. That's the meaning of it. Wasema kuleta amani ni kufanya mapenzi. Sasa wow. Kwa naamini maana yake ni kwamba tunaweza kudumisha amani kama tutatawanya upendo. Spreading love. You spread love. Spreading, kutawanya, kusambaza upendo. Sambaza upendo ambayo inakwenda pale kwenye karne ya kusema mtu anakuchukia tu. Akikuchukia mpende. Hakuna silaha kubwa kama upendo hata kwa adui yako. Mara nyingi ni ngumu sana, ndio maana naambia kwamba kuna faida gani ya kumpenda anayekupenda? Tunaambia kwamba mpende adui yako, sababu hiyo ni challenge kubwa zaidi, kumpenda adui yako. Yaani unajua kabisa huyu ananisema vibaya, lakini I have to show him or her love and respect. Na ukiweza kuwin hiyo, hata apende asipende, atakuchukia, lakini baadaye akikaa peke yake moyoni atasema, lakini ninachofanya ni nini? Ni kibaya. Hizi bongo movies huwa mnaziangalia. Mama mkwe sijui nani mbaya, mpende mwanamke anampenda anampenda, mwishoni anakuja mwisho anasema, lakini kile nilichofanya mtoto wake afanya nini? Ananipenda. Let us spread love and let us avoid hatred. Asanteni sana, naomba niishie hapa. Naamini kwamba nitakuwa nimewatendea haki kwa maswali yenu na sharing ambayo imefanyika. Naomba tujipongeze sisi sote wenyewe, kila mmoja. Nimerudishia lakini bado niwashukuru wenzetu waliotoa mada. Bwana Dickson Hiza, ndugu yangu Hussein, ile la pili, Hussein Sediga na Bwana Francis Kamote. Tukikutana tena nitatamani tuone at least kina dada wawe wawili, mkaka awe mmoja. Labda niseme bahati mbaya, tunajitahidi sana kuwapeleka, bahati mbaya, na najua nani yuko hapa, Nusra, sio? Tulitegemea sana alikuwa mshindi kwenye A level, alikuwa wa kwanza katika debate competition kutoka Ubiri Sekondari. Kama taasisi sio yeye. She's not here. Oh, thank you for that notification. Yuko form 6 sasa eh? Okay, alikuwa wa kwanza katika debate competitions. Huwa tunafanya mnaona ni utani, lakini tumeamua tuichange. Alipokuwa wa kwanza tukaamua kwamba yule aliyekuwa wa kwanza tuweze kumpa nafasi ya kwenda kwenye mikutano ya kimataifa. Ilikuwa aende Palestina. Kulikuwa na mkutano mmoja wa kimataifa. Very unfortunately ikawa kwenye mambo ya passport, alikuja kupata passport ikiwa zimebaki siku kama 6. Kwa visa process and other things ikawa ngumu. Bado mimi naona nina deni kwake kwa sababu amehangaika sana kupata passport. Nafikiri ikitokea opportunity ya international meeting, she's the first in the list. Natamani sana kwamba aweze kupata nafasi, japo angekuwa akienda akarudi tukaa naye kwa muda, anashare ile knowledge. Na hapa nipende kusema kwamba kwa ninyi leo mkiangalia tumelenga colleges and A level form 5. Nia yetu ni kwamba from here tuweze kupata watu ambao hata kama kuna international conferences and meetings or national conferences and meetings, tuwe na watu ambao wanaweza kutuwakilisha. Sababu akifika kikiongelewa Kiingereza yumo, kikiongelewa Kiswahili yupo. Kwa hiyo nafikiri naiona hii kama constituent moja muhimu, na kesho tunatuma vijana 6 Dar es Salaam wanakwenda kwenye mkutano mmoja katika mambo ya economic empowerment. Kwa hiyo ndio njia tunafikiri kwa tunaweza kuwasaidia vijana. Hatuwezi kuwapa hela, lakini nenda jifunze, pata elimu, ukirudi shirikisha wenzio, lakini pia itumie wewe mwenyewe, tuone mabadiliko. Ukiacha yeye ambaye alikuwa aende Palestina, lakini pia kuna ambao walikuwa waende Monduli, vijana wanne kutoka Tennessee, naona wanacheka pale, waliahirishwa mkutano wakati wako Arusha, ikabidi warudi. Lakini pia kuna wawili walikwenda Norway mwezi wa 8 katika Global Week ambayo inafanyika katika taasisi ambayo tunafanya kazi nayo, huwa wanafanya kila mwaka. The matter is age. Ukija una miaka zaidi ya 30, you'll be losing a number of chances. Kwa hiyo ndio maana tunalenga A levels na najua colleges zote tuko nao hapa Wengi wana meet katika hiyo criteria ya umri. So let's work together, but we want to see people who are committed, determined and who are wanajiamini, na wanaweza kusimama wakachangia na wakituwakilisha. Sio unatuma mwakilishi hapa chini, ikiwa wakati wa maswali anajificha, wakati wa kuchangia anarudi nyuma. Nasema sio mwakilishi, ameenda kutembea. Nataka mtu ambaye akienda ni presentable, anajiamini, anaweza kuchangia na anaweza kuleta mrejesho baada ya kule alikokwenda. Niwashukuru sana, nimependa nitoe hayo kwa ufupi, najua ni mengi, lakini sasa mnikubalie niishie hapo ili niweze kuingia katika mada ninayopaswa kuwasilisha. Na hii pia ni kigezo kimoja kikubwa sana. Nawasilisha mada hii na niwape pia mbele. Baada ya hapa nitapenda nipate wawakilishi kutoka kila institution iliyoko hapa, mmoja mmoja. Alafu hawa tutaform kama a small committee ambao tutasaidiana nayo kufanya kazi katika swala la United Nations Security Council Resolution 2250. It's a United Nations resolution juu ya mambo ya vijana. Hiyo ndio nakwenda kufanya presentation kwa sasa hivi. Baada ya hapo nitapenda kila institution mfikirie mtu ambaye ni presentable, anayejiamini, anaweza kusimamia ili tuweze kuform a small committee of six. Hii baada hapo we will need to further this idea further to further steps. Na labda tutapenda kutoka nje, najua kuna Amani kama atakuwa yuko tayari na anakubaliwa kushiriki, he might be also part of that, ili tuweze kuwa na group ya vijana ambao mtakwenda kuform peace clubs kwenye maeneo yenu, lakini pia itakuwa ni kama steering committee ama standing committee ya kuweza kututangulia katika jambo hili. Unajua mimi nina miaka 40, wengi wapendi kusema umri wao, 47, I'm no longer kijana kwa sheria za Tanzania, za Afrika, za wapi, mimi sio kijana. We need youths. Kwa kazi yangu mimi ni kuwaunganisha ili muweze kufika mahali mnapoweza kusimama vizuri. Naomba niwasumbue ili kufanya presentation, nitaomba wote tulioko huku tutakaa tuangalie ukuta aliko pale mwenyekiti, ni mwenyekiti au kiongozi aliyekuja na group kutoka nje. Kwa hiyo nitaomba niwasumbue, tutakaa katika kind to move na viti vyetu tuangalie pale. Tutafanyia presentation yangu pale kwa muda mfupi itakavyojaliwa. Baada ya hapo nafikiri tutakuwa tunafikia kwenye winding up. Tutafikia kwenye kupata committee. Baada ya hapo nafikiri tutakuwa tunafikia kwenye kufanya winding up for our session. Kwa wote kwa pamoja tutageuka, lakini sasa tugeuke mistari, angalie kwenye ukuta pale. Kwa bahati walishapamba hapa na siwezi kuondoa Youth Peacemaker, inaweza ikanishtaki. Nashukuru sana.
Hapo tunaona karibu wote, ila walioko pale nafikiri itakuwa kidogo wanaona kwa taabu, ila bila shaka utakuwa unaweza kufuatilia na ukiona unahitaji kuangalia, unaweza ukacover some of the spaces ambazo ziko. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kuwashirikisha kwa hapa ni juu ya United Nations Security Council Resolution 2250. Lakini kubwa inazungumza juu ya nini? Youth, Peace and Security. Na mambo matatu makubwa: youth, peace and security. Na hii ilikuwa adopted tarehe 9 Disemba 2015 ndipo ambapo ilikuwa adopted. Adopted maana yake ni kwamba kulikuwa na mchakato wa kujadili, kushirikishana mpaka mahali kukubaliana kwamba kuwe na hiyo resolution kama ambavyo tutaona as we go ahead. Lakini kwanza labda nianze kwenye hili la kwamba UN Security Council yenyewe ni organ ambayo msingi wake, wajibu wake wa msingi ni kutunza amani na usalama kimataifa. Kutunza amani na usalama kimataifa. Na hii iko chini ya United Nations Charter. Labda niulize, are there some of you who have got a problem with English? Flow in English? If you feel that I'm a little bit speeding up, you can just raise your hand and I'll just be slowing down so that we don't have to do the double languages while the presentation is English, okay? So the UN Security Council is has the organ has the UN Security Council is the organ, and this organ has the primary responsibility for maintaining international peace and security to the security under the United Nations Charter. The decisions made by the Security Council must be accepted and implemented by the member states, which gives a lot of political weight to the resolutions. Kwa kila patano ukiambiwa kwamba na mapatano sema 2250, maana yake kuna wale wanaotokea hii hapa, nafikiri kama hamjafikia, mkifikia kwenye mambo ya kuangalia utungaji au mapatano kila kitu, kuna mchakato unaopita na kila moja inaitwa kwa jina lake, UN Security Council Resolution 2250, maana yake kuna nyingine nazungumzia labda kule ni 2249, 2238, 2237, 30 something, 19 so and so. Kwa mfano inayozungumza sasa juu ya mambo ya haki za wanawake inazungumzwa ni UN nani Resolution 1325. Kwa once we just say UN Resolution 1325, wanaoelewa wanajua it's about gender issues and women rights. So Resolution 2250 is all about youth, peace and security. Kwa hiyo kuna huo mchakato unapita, inakuja kuitwa kwamba sasa ni resolution pale ambapo imepita kwenye mchakato na all member states au member states wamekubali kwamba hiyo ni kubaliano letu na tutatekeleza. Kwa sasa nchi nyingi zimepitisha hii UN 2250 ikiwemo Tanzania. Tumeratify na kwamba we are ready to implement within our country. Maybe it's good for you to see a little bit about the UN Security Council structure. Nafikiri tulishasikia habari ya veto, si ndio? Tulishasikia habari ya veto eh? Kwamba kuna mataifa yenye veto Umoja wa Mataifa. Mataifa hayo pia yanajulikana kama permanent members. Yaani kwenye United Nations Security Council wao ni permanent members. Lakini pia wana nguvu ya ziada. Mmoja wao akikataa jambo, hata wale member states 10 plus hao watano wanakuwa 15, akikataa jambo halipiti. Akikataa mmoja tu, na kama mnafuatilia sana kwenye international forums, international news, utaona kuna wakati wanasigishana sana Marekani na Urusi au na China. Marekani akikubali jambo, Urusi akisema no, maana yake hata kama wengine wamepiga kura ya ndio, is a veto.
And when it's a veto, it will not be implemented. Kwa hiyo kuna mataifa matano ambayo wenyewe ni permanent members. Na unaweza ukajiuliza, why are they permanent members? Of course, one of the things that there's the superpowers. Sababu uweze ukawa permanent member kama wewe bado una style ya gobole, ukiulizwa silaha kubwa ni AKR 45 na 47. Yaani hapo ndio unasema kwamba wanakwambia wewe bwana kaa pembeni. Hawa wote five permanent members, they are nuclear powers. In the sense kwamba wanaweza kuthreaten dunia nzima kusema kwamba bwana, kama tukubaliane mkituudhi tunaenda kudungua, tunapuru. Wakitrigger baada yake dunia nzima tumeingia kwenye nini? Kwenye shida. So these are though sasa hivi kuna mataifa mengine pia ambayo yameongezeka kuwa na nuclear powers. Yako mataifa karibu 18 sasa hivi ambayo ni strong with nuclear powers. Lakini bado hawa watano wame maintain kwamba wao ndio permanent, they've got permanent seats and they've got a veto. When they say yes or no, they are no, of course it tends to be a very strong no. Lakini pia kuna 10 non-permanent members elected for 2 years terms by the General Assembly. Tanzania nafikiri katika miaka michache iliyopita tulikuwa pia ni member katika United Nations Security Council. It's around nafikiri 2013 wakati wa Mzee Mkapa ndio. Yeah, around that time tulikuwa pia kwamba na sisi tulikuwa na seat kwa miaka yetu miwili, baada ya hapo anachaguliwa mwingine. Lakini the background of this resolution inayozungumza United Nations Security Council Resolution 2250, background yake inasema kwamba by statistics vijana katika umri wa miaka 10 mpaka 24 are the largest sector that they have ever been. By the time of 2015 is the largest sector that has ever been in the world. Na nafikiri Francis pia amezungumza hata walipoenda kwenye African Summit katika SDGs kwamba inaonekana kwa Afrika 64% are youths. Labda niulize humu ndani, ukiacha walimu, wangapi wako na miaka zaidi ya 30? Walio na zaidi ya miaka 30 tunyoshe mkono. Aha. Walio chini ya miaka 30? Alright. Walioko chini ya miaka 25? Sawa kabisa. Sasa ile ya kwanza zaidi ya miaka 30 ungesema mpaka 35 ni vijana kwa Tanzania mpaka 35. Ukivuka 35 you are no longer kijana. Kwa hiyo hata walimu kama kuna ile above 35 ushachomoka tayari kwenye vijana. Lakini ukienda katika ulimwengu kwa upana wake wanasema kwamba under 30 bado wana recognize kama vijana up to 29. Lakini sasa hivi pia wana push, ndio maana unaona hapa kwambia between 10 and 24. Kwa sababu gani? Mabadiliko ya kidunia pia yanaonyesha kwamba uelewa wa vijana wa wakati huu ni tofauti na uelewa wa vijana wakati wetu. Miaka 10 mpaka 24, miaka 10, 12, 13 wakati wangu ilikuwa tunakimbizana huko na mbuzi na nini, that's it. Lakini leo hii miaka 10, 12 anajua internet, anajua kufungua mashine, ukimwachia smartphone, yaani anafanya chochote. So they're more informed of what is going on than how it was at that time. Ndio maana pia unaona wanashusha kwamba umri ni mpaka miaka 28. Kwa wale walisema chini ya miaka 25, nasema ndio vijana vijana kweli kweli. Mpaka 29 nasema vijana. Mpaka 35 vijana kitanzania. Baada ya hapo popote ukienda dunia sio kasema wewe ni kijana. Sema I'm a young adult. That's the terminology you have to use. You are a young adult. Lakini baada ya kwa hiyo wanasema by 2015 1.8 B duniani ilikuwa ni under 24. Lakini pia this represent over one third of populations displaced by conflict and disasters. So though there are many, lakini pia bahati mbaya sana ni kwamba hao ndio wanasumbuliwa na vita. Nafikiri alizungumza Francis akasema kwamba unakuta mtoto wa miaka 12 anaweza akaingia hapa na AKR47, kwake kumwaga damu haimpi shida. Sisi tuna amani sana, tumshukuru Mungu. Leo hii hata ukiona damu mtu amechomwa kisu, unaweza usile nyama wiki nzima, usema ah, yani nilivyoona mama yangu. Yeye kuna mwingine anateketeza, alafu anasonga mbele, akikutana na wengine anawamwaga na kwake ni sawa tu. Hawa wamekuwa exposed sana kwenye conflict na disasters. Hawashirikishwi kwenye maamuzi, wanashirikishwa kwenye kuharibu amani ya dunia. Young people under 25 are the majority of the population in fragile and conflict affected societies. Kwa maeneo yote ambayo yana vita, hawa ndio population kubwa. In that sense, young people are involved under now the youth peace and security. The intention which is there is to involve young people in preventing violence, countering violent extremism, transforming conflict, and building peace in their communities. So the point that we want to meet with you guys who are here, ambao kwa sehemu kubwa mko katika umri wa ule ujana tunaozungumza, ni kuwapa nafasi ya kuona kwamba you are the agents of peace, kwa sababu watu wa umri wa kwangu idadi yao ni ndogo kuliko vijana, na umri wa kwangu hawataingia barabarani kama kuna maandamano. Umri wa kwangu hawatashika mawe kama kuna kushika mawe. Wao watataka kuelekeza wengine kwamba mkifika chukueni mawe yamewekwa mahali fulani mkapige. Wanaokwenda kuact is your age, ndio wanaoingia barabarani. In that sense, addressing the whole issue of United Nations Security Council resolution ni kuhakikisha kwamba ninyi hamgeuzi kutumika, lakini mnaweza kutumika kwa ajili ya amani badala ya kutumika kwa ajili ya violence. Hamtumiki kwa ajili ya kupiga kura, lakini pia kwa ajili ya kupigiwa kura. Unajua unaweza kuchaguliwa kuanzia kuwa mbunge kuanzia miaka mingapi? Eh? Waheshimiwa, kuanzia miaka mingapi unaweza kuchaguliwa kuwa mbunge? Ah, mna uhakika. Nimeona hapa hakuna mwenye roho ya ubunge. Yaani hakuna mwenye maono ya ubunge hapa. Mngekuwa na maono sasa mngekuwa mnajua mpaka miaka ni mingapi. Ni 21. That's right. 21 unaruhusiwa kuchaguliwa kuwa mbunge. 18 ndio unaanza kupiga kura. Kwa hiyo wangapi wana 21 hapa? Nyie wote jihesabuni wabunge. Ila tu kwamba hamjachukua fomu. Na pia madiwani. Unaweza kuwa diwani, unaweza kuwa mwenyekiti wa kijiji, unaweza kuwa mbunge. Na ukipata kiongozi wa namna hiyo kijana anafanya vizuri kweli. Kuna mmoja mwenyekiti wa kijiji hapa Ubiri, kwenye mambo ya shule kuzungumza mambo ya chakula mchana. Tulienda kule tunahamasisha mambo ya chakula mchana. Asa yuko vibrant. Ni kijana mdogo, baraza lake ni wazee, lakini unamuona yuko focused na anajua nini anachohitaji. Sababu energetically yuko vizuri kichwani na mwilini. Bado ana maono mbele. Sisi tunaokaribia 50, unajua tunakaribia kwenye ndoto, sio maono tena. Ninyi mna maono, mnaenda mbele, sisi tunaangalia mwaka fulani nilifanya hivi. Ukiongea na mzee, ndio maana unaweza kuongea na nusu saa, anakupa historia, yani mwaka fulani nilifanya hivi, mwaka fulani nilifanya hivi, mwaka fulani acha kulikuwa hivi, kwa sababu ni juzi. Ninyi mnasema ikifika miaka 5 mtafanya hivi, and you are the target. When talking about the UN Security 2250, we consider youth for peace and not youth for violence. So yes, kuna mambo ya hashtag, eh? Okay, hashtag youth for peace. You're spreading love, you're spreading peace instead of spreading violence and hatred. Kwa Youth for Peace ni movement ambayo iko chini ya UNSEC 2250 ambayo ina involve young people involved on issues of peace and security. It advocates for a new narrative on youth away from the victim versus perpetrator dichotomy to youth as peace ambassadors, peace builders, and agents for positive change. So wherever you are, don't count yourself as a victim and perpetrator for conflict. Count yourself as an ambassador, peace builder, and an agent for positive change in your community. Wakati wowote fikiri kwamba unaweza ukachangia maendeleo ya namna gani, unaweza ukachangia amani kwa jinsi gani, unaweza ukasababisha kitu gani kizuri. Acha kufikiria kubomoa. Unajua tena walioko shuleni kule, mwalimu fulani, mwalimu Niko nako sana, siku tunaondoka yule lazima niondoke na dishi lake ili asione TV. Oh, badala ya kufikiria kwamba nifikirie kitu cha maana, nafikiria kwamba yule jamaa dishi lake hata nikikata waya tu asione kwa siku 3 itakuwa kwangu amani. You have become a perpetrator and a victim of what? Violence. Lakini peace, unaweza kumwambia mwalimu Niko naondoka, ukweli kuna siku ulinikwaza, lakini unajua ulikuwa unatimiza wajibu wako. Amani. Unajua umefanya, lakini tuendelee kuombeana, mimi ngoja nisonge mbele. You are becoming an ambassador and peace builder rather than a perpetrator for conflict. But this resolution calls on the Security Council to adopt a resolution on youth peace and security. Kwa hii Youth for Peace ambayo iko chini ya UN Security ina push kwa ajili ya United Nations ku adopt hiyo resolution ya youth peace and security, ili kwamba wakati wowote walipo Waone kabisa kwamba ni muhimu kusimamia swala la amani na usalama kwa ajili ya vijana na kuwapa nafasi vijana kuweza kupresent mawazo yao na kuparticipate badala ya kutumika. Before of the resolution 2250, there are some of the milestones ambazo zilikuwepo. Mojawapo ni kwamba kulikuwa na United Nations established the Interagency Network on Youth Development in 2010, which has a subgroup on youth participation and peace building. Kwa unaweza kuona waza peace building na participation, kwa sababu vijana mara nyingi tumekuwa tukizungumza hata nchini mwetu. Leo hii wanasiasa wakipita, ambao wengi ni wazee, ukiacha kina Jafo labda kidogo, ndio unasema vijana vijana, lakini wengine wengi bado ni wazee. Kuna mzee wangu bado nakumbuka mpaka leo kwenye ni waziri bado, namsahau jina, lakini kuna wazee wazee wakipita wanazungumza tu wasema kwamba bwana vijana, unajua ninyi ndio mnatakiwa mshiriki, lakini ukitokea kwamba unaenda kuchukua fomu, mbunge aliyopo anaweza wasema Kiswahili kizuri sana na atakumaindi anakufyekelea mbali kama haja kusukuma ndani. The UN Secretary General appointed envoy hiyo 2013. Kwa 2010 kulikuwa na subgroup, 2013 kukawa na envoy, lakini pia 2015 sasa kwa mfalme wa Jordan akaconvene hiyo peace and security ambayo ilikuwa imefanyika Hashemite, katika Hashemite Kingdom, na Global Summit ambayo ilikuwa imekuwa hosted na US Department of State ilifanyika 2015 na December 9th kama nilivyosema mwanzoni, tarehe 9 December ikaadopt hiyo 2250 kama resolution yao. Kuna some stakeholders kama walivyo hapo wameonyeshwa, nisitumie muda mwingi sana, lakini sasa unajua kwenye resolution yenyewe tarehe 9 Disemba unanimous. Wakisema unanimous maana yake hakuna nchi iliyopinga. Nchi zote ikiwemo ya kwetu, wote walisema tuna adopt, tunakubali, tuta implement na kusimamia swala la amani, usalama kwa ajili ya vijana wetu. Lakini pia formalizes hii UN Security 250, it formalizes the youth peace and security agenda as a relevant political field. When we say a relevant political field, that means there could be other fields. Lakini youth constituent now becomes a relevant political field. You are not to be washangiliaji, but you are to be participants. You are not to be used. Yaani mtu anatafuta bunduki, anajua anatafuta na vijana. Wanapigwa 10,000 10,000, anaambia ingieni mtaani. Kwa hiyo akitafuta bunduki, akitafuta na vijana, anajua amemaliza sehemu ya kwanza. No, you are not to be packed in the same parcel with bunduki. You are human beings. Yaani mtu asiishie kutafuta visu akajua kipata na vijana, nikiwapiga menyu mchana, nikawapiga na bangi, nikawapa visu, wakiingia mtaani watafanya fujo. Maana yake kisu na wewe utu wako umeondolewa, umekuwa wewe sawa na kisu. Wewe umekuwa part ya silaha. Kwa sababu your mind is not considered to be functioning. But also this UN Resolution 2250 youth as persons of the age between 18 and 29 years old. Na hapa ndio maana kila wakati tukituma vijana tunajitahidi sana kuuliza, utakutana na hili swali, ukija tukuja kumwambia bwana, kuna safari nataka uende, cha kwanza kumwambia umri wako miaka mingapi? Cha pili kumwambia tuletee passport, una passport kama ni safari ya nje, nataka tujue umri wako, kwa sababu kama uko beyond 29 tutakutuma baadhi ya mikutano, lakini tunahitaji utakuwa labda utasindikizana na vijana wengine. So from 18 onwards, we want to make sure that we give you more chances into different international arenas so that you learn, but also become facilitators of other youth within your areas. With this 2250, it builds on an existing movement of young peace builders worldwide. Kwa swali ni kwamba, do you see yourself as a peace builder where you are? Huh? Do you see yourself as peace builders where you are? Are you sure? All right. Maybe some questions might come later. The document is a global policy framework that ensures an age perspective. Na unapozungumza swala la umri, age perspective. Utumie ujana wako vizuri, sawa? Yaani kuna opportunities nyingi ambazo utazikuta, utakutanika na sisi, tutazigombea pamoja. Lakini kuna nyingine zimetengwa kwa ajili yako katika umri huu ukiwa kijana. Be fast, be proactive. Na hapa napozungumza vijana wa Lushoto, sio wenzangu, vijana wangu. Sababu wengine mnajua ni wanangu. Kama una miaka 20, 20 hapo wanangu, 22, 3, 4 wanangu. Sasa napozungumza na wanangu, huwa naenda mikutano mingine huko nje. Unaweza kukuta vijana wa Kikenya kuna kama 10, Mtanzania mmoja. Why we are not proactive? Tukiingia kwenye mtandao tunaangalia sijui nani kajirushaje, nani kawekaje, sijui nani kafanya nini. Ukiingia kwenye mtandao tafuta kuna mikutano gani ya vijana, kuna fursa gani za vijana. Mikutano mingine ni fully sponsored. Fully sponsored. Niwe na passport yako, unakuja si unaambia bwana ni kwetu tunamtambua na qualifications, anaweza kujimudu, unalipiwa kuanzia nauli ya kutoka hapa, ndege na visa, utakapokwenda kukaa mpaka unarudi. Lakini bahati mbaya inapita, huone Watanzania wakichangamkia hizo fursa. Ila wako kwenye mtandao wanaangalia sijui nani kafanya nini, sijui nani kafanya nini. Mimi nilikuwa naambiwa hapa, nauliza, sikuwepo kama wiki mbili, nilikuwa naambia hiyo ya nani ya Diamond. Na watu kibao wanasikia wameangalia, si ndio? Ndio zenyewe hizo kwetu Mwanza. Yaani unawakuta kila mmoja kwetu Mwanza yumo. Sasa bwana, hiyo lazima niangalie hiyo kwetu Mwanza. Lakini waulize umetumiaje, badala ya kuangalia kwetu Mwanza, umetumiaje muda kuangalia kuna mikutano gani, kuna vitu gani, kuna fursa gani ambazo kwa vijana. Kuna sponsorship nyingi tu. Inawezekana sio sponsorship kubwa, lakini nakwambia tutakulipia kitu fulani kwenda kwenye mkutano unao. Umepoteza bytes zako kuangalia kwenu Mwanza. Na mengine mengine. Yako mengi mengi tu, sina nafasi ya kuyataja, maana mengine hata sistahili kuyataja. Ni najisi hata kuyataja. Lakini swala la umri, age perspective, nirudie tena, use the time that is within your hands properly and effectively. Na hii katika hiyo maana yake ni kwamba it means that the specific need of young people and their views will be taken into account in policies, program, distribution of funds, etc. When we talk of policies, niwaulize wangapi mmeshawahi kusoma sera ya vijana? Sera ya vijana ya Tanzania. Unajua tuna sera ya vijana? Wangapi tushaisoma sera ya vijana? Ah, sasa wewe sio kijana bwana. Jamani, vijana mlioko wangapi mlishawahi kusoma? Kwanza niulize, wangapi mnajua kwamba tuna sera ya vijana ya taifa? Wangapi wamesikia? Labda sema wangapi mnajua? Wangapi wamesikia kwamba kuna sera ya vijana ya taifa? Wamesikia. Wangapi wameisoma? Hapo mtihani. Sasa unaona, kama huwezi kujua sera ya vijana inasemaje, kama huwezi kuisoma, unawezaje kuzungumza na mbunge wako katika swala linalohusiana na mambo ya vijana? It starts from the policy. That's where you can engage. If you don't know the policy, you cannot engage. Walimu wengi utawakuta kwenye mambo yanayohusu ajira zao, sera wanazo. Tena ukimgusa tu mpaka kwenye smartphone anayo, sababu najua nini, huku ndiko kuliko na haki zangu. Vijana, niwape changamoto, mkitoka hapa tafuteni sera ya vijana ya taifa inasemaje. I'll be so much happy siku moja nikawa na vijana 15 kutoka Lushoto, tunaamua tunakwenda Dodoma kukutana na mbunge wa vijana na tuna reasonable argument ya kuraise kutoka kwenye sera ya vijana. I'll be so much happy. Maana kule hatuwezi kwenda kuzungumzia kwetu Mwanza, si ndio? Hatuwezi kwenda kuingia bunge na tumekuja unajua issue ya kwetu Mwanza. Nenda kwenye sera ya vijana nazungumzaje. That's where you can start your argument and that's where you can build your argument. Hiyo preamble niache, lakini niwalete kwenye mambo makubwa ambayo UN Security 2250 inakaza. La kwanza ni participation. Inazungumza sana juu ya participation. The resolution asks member states, including Tanzania, to increase inclusive representation of youth in decision making at all levels, in institutions and mechanisms for prevention and resolution of conflicts. How many of you are taken on board in decision making in your institutions? Bumbuli, Clinical officers, are you on board katika mambo ya decision making? Mpo? Aha. Ija, are you on board katika decision making bodies? Eh? Hamna uhakika. Mabughai, are you part of the decision making bodies? Makamu wa Rais Ramadhani, mnashiriki? Najua utasema mshiriki, lakini kwa sababu nilishakuwa kwenye chuo niulize. Rais wenu anaingia kwenye vikao vya nini, vya baraza? Anaingia? Ndio hiyo. Hamwezi kushiriki shule chuo kizima, ila lazima muwe na strong representative kiasi kwamba akiingia anajua kwamba I'm representing chuo, wanachuo wenzangu. Sina uhakika sana kwenye mashule wanaingia, head prefect anaingia, eh? Head boy and head girl wanaingia. Kwa those are the levels. Sio ukasema kwamba hatushiriki. Hiyo tayari ni level ya kushiriki kwenye decision making. Lakini mnamtuma nani kwenda kwenye hivyo vikao? Na anapokwenda anakwenda kwa sababu mmemchagua au anakutana na constituent yake kabla hajakwenda. Rais ukienda kuzungumza kwenye baadhi ya vikao, unazungumza na mawaziri na wengine kujua kwamba unawakilisha nini. Hiyo ndio representation tunayosema kwenye decision making bodies. Kwa hii inakazwa sana huko, ni upande mmoja, lakini kwenye vijiji pia, maeneo ya vijiji na jamii zetu inakaza sana kwamba vijana washirikishwe, sio kwenye makaratasi kwa kuandikwa, washirikishwe kivitendo. Ya pili, katika mambo makubwa yanayozungumzia kwenye UN 2250, UNSEC 2250 ni protection human rights in armed conflict, including refugees and internal displaced persons. Jamani, tukizungumza human rights kuna kitu kimoja sasa Tanzania tunaingia tumetoka kwenye shida nacho, si ndio eh? Tunafahamu hiyo habari nzima ya ushoga, sivyo? Eh? Ni kweli, yaani nikwambie, nilikuwa niko Norway kwa wiki mbili. Wanasema hakuna wakati ambapo Tanzania ilikuwa on the media kwao kama wakati huu. Kwa nini? Wanasema kwa sababu ya mambo ya nini? Ya ushoga. Na actually nilikutana na levels mbalimbali za watu katika wengine katika levels za wizara na nini. Unaona kabisa wanataka wazungumze habari ya ushoga. Lakini sasa ngoja niwaambie mimi, na hapa nazungumza mawazo yangu mimi kama mimi. When we talk of human rights, it's a broad thing. Na ninapata shida sana mtu akiniambia human rights ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunawasaidia mashoga kuweza kufanya ushoga. Hiyo inanipa shida. Na nimekutana mara nyingi na wenzetu hao wa huko nje. Hata hivi karibuni wakasema, sasa wewe unasemaje kuhusu? Nikamwambia levels zinapishana. Na ndio jibu ambao mara nyingi wanawapa. Naambia kwa sasa tuna jamii nyingi hazina maji, elimu ni duni, sio nzuri, infrastructure kwenye mashule ni mbovu, vituo vya afya viko hoi, bado tunahitaji kufanya kazi kubwa. Hata mambo ya chakula sio wote ambao wako assured kwenye chakula. Na ukija hata kwenye mambo ya communication bado hatuko vizuri. Nikamwambia, you know what you guys, you have good infrastructure, good communication, you are assured of food, you have good education and sponsorship. Baadhi ya nchi sasa hivi zina ufadhili wa mtoto atakayezaliwa miaka 20 ijayo, kwa nakwambia, yani wana uhakika atasoma. When it comes to health, uhitaji hata mjomba wako ajue ukiumwa, unapiga tu ambulance na kuja mlangoni, unakwenda unatibiwa. You have got all those things. Kwa nikamwambia, maybe you are at the level to find some new problems. And one of the problem is that you are finding some new problems. For me, we still need to solve the issue of water, health, food security, good education, infrastructure, housing. Naambia tukimaliza hapo, kwenda watu wataanza kuzungumza haya mlionayo. Kwa for now, stay with your problems, allow us to solve our problems. And I think for me hiyo sioni aibu, yani hata kutana na nani naambia tukifikia level ya kwenu tatizo litageuka. Kwa sasa tuna watoto wengi wajinga hawajaenda shule. Kwa kuambia wewe mashoga ni kuwaonea. Ninyi si wameshaenda shule, wanataka kuwa mashoga na wanasoma, wanajua athari ya kila kitu. Let them go. Hiyo ni shida yenu. Shida ya kwetu sisi ni tofauti.
Naye niwaombe kama vijana, msione aibu. Na hapo mjue kabisa sizungumzi kwa ajili ya sababu ya kitaifa na nini na nini, lakini nazungumza katika misingi yetu kama watu, tena wa Afrika kwenye utamaduni wetu. We have to know who we are. Sisemi umpige shoga, sisemi umtukane shoga, muombee, msaidie, lakini usikubali kuwa ni ajenda kuzungumza. Yaani kwamba unakaa unaacha kufanya mambo ya msingi, tuanze kuzungumza habari ya ushoga. Wanisamehe katika hilo. Human rights to be protected includes the right to speech. Article namba ngapi kwenye katiba? Tumaini. Article number what? Uhuru wa kujieleza, freedom to speech, information, 16. All right. I was thinking of 18, lakini inawezekana kwamba sijapitia siku nyingi kidogo. Sasa nafikiri nasema uhuru wa mawazo, kujieleza na ni kupata na kutoa taarifa, article 18 na articles nyingine hizo zipo. Lakini pia kwenye protection nasema further ensure the protection against sexual violence and gender-based violence. Ilizungumzwa hapa watu wa wasilisha wakisema kuangalia kwamba mtoto wa kike na wa kiume tuna haki sawa, kimaumbile tuko tofauti, lakini anapokuja kwenye haki nyingine zote tuko sawa. Tunakula, tunakunywa, tuna maumivu, tunalia, all those things, feelings are the same, ila kimaumbile hiyo ni mpango wa Mungu.